Jina naitwa Joseph Asamba, nikiwa Attorney General wa Bunge Kenya. Uzuri ya bunge ni kwamba watu hujieleza. Bunge la Mwananchi tumeweza kukuja na mada ambazo ni za muhimu sana kujadili, lakini the main problem is kwamba we have turned our parliament kuwa a place of jokes. Inatakikana tuchukue mada ambazo ziko kwa floor with a lot of seriousness so that we can discuss, ndio hata mtu akiona mahali anajua kwamba these people knows what they are talking about. Mr. Speaker, mada ambayo ilikuwa hapa ni kuhusu ugavana ya Nairobi na yule mtu ambaye anaweza toa President William Samoei Ruto.
Huyu ni Joho.
Mimi naenda kwa mada direct. Nataka nianze kwa kusema ya kwamba ile kitu Mwenyezi Mungu alitupatia Kenya hii ni president. Na President William Ruto ameweza kufanya Kenya to be a nerve center of African economy. President William Ruto, hata wakati tunacheza, wakati wa Kenya wanasema ya kwamba wanataka kutoa William Ruto kwa kiti, mataifa Afrika ziko na wasiwasi kwa sababu Afrika inategemea Kenya na inategemea President William Ruto in Africa and outside Africa.
Kufanya nini? Corruption. Corruption.
For example, President William Ruto sio tu ni president wa Kenya peke yake. Ukienda kwa nchi kama Congo inategemea Ruto.
Kwa mashamba.
Ukienda nchi kama Sudan inategemea Ruto. Ukienda nchi kama Haiti inategemea Ruto. President William Ruto ameshikilia mataifa mengi sana duniani.
Amekodisha huko mashamba.
Hakuna president mwenye ako na mataifa mingi kama William Ruto.
Sasa amenunua huko mashamba.
Saa hii Haiti, wakati Ruto anataka kutoa maaskari wake Haiti, they are now begging him. That is a president we deserve as a country. Nimegundua kwamba wale watu ambao wanachukia President William Ruto, they don't hate him because he's not performing, but they hate him because they have been told to hate him. Ukienda kwa watu wa Ukambani, wanachukia William Ruto kwa sababu wameambiwa na Kalonzo kwamba Ruto ni mbaya. Kalonzo sahii akisimama aseme Ruto ni mzuri, Wakamba wote watakuja kwa Ruto. Kwa nini? Because wanaona kazi yenye anafanya, but they are being held behind. Wakati watu wa Nyanza walikuwa wamekataa William Ruto ati hafanyi kazi, wote walikuwanga against. Wakati Raila aliona kazi mzuri ya William Ruto akawaambia watu wake kujeni, wote walikuja and they are supporting him, and you can see the good work that Ruto is doing in Nyanza. Wakikuyu saa hii wanachukia William Ruto sio kwa sababu kwamba hafanyi kazi, ni kwa sababu wameambiwa na Rigathi Gachagua ya kwamba Ruto ni mbaya. Rigathi Gachagua akisikizana Ruto, Wakikuyu wanasema Ruto ni mzuri. Therefore, we are having a president who is going to transform the economy of our country. And everybody in this country ameweza kufeel mabadiliko.
Ya nini ya kuuana watu?
Hata tukianzia tu hapa Jacaranda. Mimi nimekuwa hapa Jacaranda tangu hii bunge ikianza. Tukiangalia wale watu ambao walikuwa Jacaranda enzi za Uhuru Kenyatta na uangalie saa hii, utasema wacha Ruto aongoze miaka 100. My friend, mimi siwaambii uongo.
Kwa nini?
Ndugu yangu hapa Nuru Okanga wakati wa Uhuru Kenyatta.
Mimi ni product ya Azimio. Mimi sio product ya Ruto.
Sikia.
Ni mimi ni product ya Azimio.
Alikuwa hata hajui.
Azimio. Azimio.
Alikuwa hata jui.
Alikuwa hajui hata kuvaa kiatu.
Don't piga with me content. Piga mambo yako.
Alikuwa hata jui.
Wewe.
Angalieni mtu kama Omosh wanao.
Mimi ni product ya Raila Odinga bwana.
These people wakati wa Uhuru Kenyatta, kama Uhuru angeendelea kuwa president saa hii, labda hata angekuwa marehemu.
Wewe wachane na sisi bwana.
Lakini kwa sababu William Ruto aliweza kusimama
Wewe umesupport Ruto umepata nini? Yeye ni mtu wa Ruto, amepata nini?
na tukapata president ambaye anaelewa. Ruto alikuwa hapa akasema ya kwamba hizo mawe zenye mnarusha hamtarusha tena. Hapo Jacaranda mnarushanga mawe. Hakuna mawe inarusha hapa saa hii, kwa sababu president alisema kwamba atabadilisha nchi. Wakati wa Uhuru Kenyatta tulikuwa tunaanza siasa hapa saa 4 asubuhi.
Mbea ulale njaa.
Saa hiyo anzia hapa siasa saa 4 asubuhi, hautaweza kupata mtu kwa sababu people are busy. William Ruto ameweza kufanya nchi iko very much busy. Wale watu ambao wanapinga President William Ruto ni wale watu ambao wanataka kurudisha nchi yetu mahali ilikuwa ikioza.
Umesoma paka wapi? Umesoma paka wapi?
Mr. Speaker, if we cannot If you cannot appreciate what the president is doing in this country, then hata wewe ukiwa kiongozi watu hawata appreciate kazi yako.
Huyu jamaa malizi.
Appreciate kazi ya mtu mwingine ndio wewe kazi yako ikuwe appreciated. Nikienda kwa mada ya governor.